Kuwa azma yake ni kuhakikisha kuwa anatimiza malengo na ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Akizungumza kwenye hafla ya kanisa la Salvation Army Ugani Ulinzi, Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa mpango wake aliyonayo utasaidia pakubwa kuimarisha maisha ya Wakenya wa tabaka zote.
Rais William Ruto akiendelea kushinikizwa kuhusiana na kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni, Ruto amesisitiza kuwa chini ya uongozi wake serikali itatekeleza miradi muhimu yatakayohakikisha kuwa mamilioni ya Wakenya wananufaika. Akizungumza katika ibada ya kanisa hii leo, Ruto akinukuu sehemu ya Biblia amedokeza kuwa mradi wake wa nyumba za bei nafuu utasaidia maelfu ya vijana kote nchini kupata ajira, akisisitiza kuwa azma yake ni kuhakikisha kuwa vijana wapate ajira tu, bali pia Wakenya wa tabaka la chini wananufaika na mradi huo.
Wananiuliza, kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mlio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums.
Aidha, bunge la kitaifa likipitisha mswada wa nyumba za bei nafuu utakaohakikisha kila Mkenya anatozwa ada hiyo. Ruto amewasihi Wakenya kuchangia katika mradi huo, kwani utasaidia pakubwa kusuluhisha tatizo la uhaba wa nyumba.
Na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao.
Ruto vilevile ameelezea mikakati iliyowekwa na serikali yake kuhakikisha kuwa Kenya inazalisha chakula cha kutosha katika jitihada za kupigana na makali ya njaa.
Tumeweka mpango mkubwa kama serikali ya kuzalisha chakula Kenya. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Kuna wale hata katika ukumbi huu muko na nafasi, muko na shamba, muko na uwezo wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyote, Wakenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea na tayari tuko na mpango ya kutosha. Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya tuweze kuondoa njaa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema chini ya uongozi